Kuchukua video zetu. Asante sana kwa wale ambao wako nyumbani. Mungu awabariki sana. Kanisa hili linaitwa Hema la Maombi, kanisa ambalo linaamini kupitia maombi kwamba kila jambo lawezekana, mpaka hilo lenye unaona kwamba halitawahi wezekana, kupitia nguvu za maombi yawezekana. Bwana asifiwe. Tupigie makofi Mungu wetu kwa sababu ni Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe. Leo ninataka kuongelea kuhusu kuona. Hebu ambie mwenzako kuona. Ninataka tujue nguvu ya kuona. Bwana asifiwe. Hebu ambie mwenzako kuona kuna nguvu fulani. Na sio nguvu ya kawaida, ni nguvu ambayo iko na kitu ndani yake, ama ni nguvu ambayo, yani kuona sio venye unafikiriaga. Kuona kuna nguvu ya ajabu. Bwana asifiwe. Hebu ambie mwenzako kuona kuna nguvu ya ajabu. Mwambie usiwahi dharau kuona. Kuna watu wanatupeaga historia ya venye Kenya ilikuwaga wakati wa mubeberu, na wakati umekutana na mzee kama yule akupee historia kidogo kuhusu mambo aliyoyaona wakati ule, mtu anakuwa very interested kusikiza jambo hilo, akikuelezea venye mzungu alikuwa anatawala, akikuelezea venye nchi ilikuwa inaendeshwa na mzungu, na baadaye kuna venye walipata mtu kama Kenyatta. Kama mimi mama yangu alikuwa ananihadithia kidogo kuhusu Kenyatta, na ninaona hiyo historia ikiwa tamu sana mpaka natamani afadhali ningekuwa na huyo mtu anakuambia mambo ambayo aliwahi ona. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha kuona kuna nguvu. Bwana asifiwe. Na kuona ndio inatengenezaka kitu ambayo inaitwa history, na usicheze na history kwa sababu inasomwa mpaka kwa shule. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu inakuwa interested kama history. Bwana asifiwe. Wakati unapewa hiyo historia ya Kenyatta, venye alikuwa anaongoza nchi, venye walikuwa wanamuimbia, venye nchi ilikuwa, mtu anatamaningi jambo hilo afadhali angekuwa. Hiyo ina maana kuona ni kitu ambayo tunafaa tuipe value. Na dunia hii kuna watu ambao wataona tu hata kama hawatapata, lakini maisha yao yote itakuwa maisha mazuri ya furaha kwa sababu ya kuona, na wataenda mbali sana kwa sababu ya kuona tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ambie mwenzako kuona kuna nguvu. Amen. Maandiko inanishangazanga sana wakati ninaisoma. Inaniambia kwamba hata wanafunzi waliyekuwa na Yesu, ati mambo ambayo walikuwa wanaambiliwa hawakuifikia, hawakuishika, hawakufika katika hilo lengo, lakini waliona, walikufa kama tu wametazamia. Hebu tupigie Mungu makofi. Na jambo hili likawafurahisha sana. Walitazama tu wakaona hii ndio mambo mazuri ambayo Mungu ametuwekea. Maandiko inasema walikufa tu kama wametazama, yani hawakuacha kuangalia, wakaona mazuri ambayo Mungu amewawekea. Hata kama walipitia mambo magumu sana hapa ulimwenguni, lakini maandiko inasemanga walikufa kama wametazamia, yani walikuwa tu wanaona. Hapana cheza na kuona. Hebu ambie mwenzako hapana cheza na kuona wewe. Amen. Kuna jamaa mmoja ananifurahishaga sana hapa katika maandiko, anaitwa Stefano. Bwana asifiwe. Stefano, maandiko inasemanga akapigwa mawe kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Akapigwa mawe, mawe zikakuja mpaka zikawa kamlima. Maandiko inasemanga kwamba ilifika mahali sasa akawacha kuangalia mawe, akatazama juu. Kabla hajakufa akatoa sauti kubwa, akasema, ninaona mlango, naona mwana wa mtu pale katika mbingu akiwa ameshine smart, na akaanza kufurahia Yesu kabla hajakufa. Na wale watu waliokuwa wanampiga mawe ndio walifanya maandiko haya yakaandikwa, kwa sababu wao ndio walisema, jamani, aliweza kusema anaona, anaona. Ilifika mahali akawacha kuona mamawe zenye zilikuwa zinampiga, akatazama chenye alikuwa anaona, mbingu ikafunguka, akaona mwana wa mtu ama Yesu Kristo akiwa amemfungulia mlango, akaona mbingu ikiwa smart sana, akasahau na mawe ambayo alikuwa anapigwa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako nguvu ya kuona. Stefano akaenda akisema nimeona. Hakusema mawe zimeniumiza. Hakuanza kusema hakika kwa nini mnaniumiza. Hakuanza kupiga nduru kusema woye eti akiona mawe. Alikufa akisema na nimeona mwana wa Adamu akiwa ameshine, akiwa smart sana. Nimependezwa na mbingu. Alikufa akiwa katika hali ya kuona. Bwana asifiwe. Naye pia kuna mtu anaitwa Ibrahimu. Nataka nikupe historia kidogo kuhusu Ibrahimu, ndio ujue kweli kuna nguvu kupitia kuona. Ibrahimu ndiyo Mungu ampee ile agano lake ya kwamba uzao wake utakuwa umejaa duniani. Kuna kitu kilitendeka kisicho cha kawaida. Mzee alitokelezewa na Mungu akiwa katika nyumba. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mzee Alikuwa amesukuma miaka sana. Tumaini lilikuwa limepotea kwa sababu alianza kuambia Mungu. Mungu siku moja akamuongelesha. Wakati huo alipokuwa kwa nyumba. Naye Ibrahimu akaambia Mungu, unaniambiaga umeniwekea mambo mazuri ama kuna baraka iko mbele yangu. Lakini naona naelekea hata kufa kabla sijapata mtoto, mpaka mali zangu na venye niko na mali zangu ni kama zitachukuliwa na mfanyikazi wangu. Naye Mungu akamwambia hapana, hazitachukuliwa na mfanyikazi wako. Akamwambia nitakubariki. Nakubali ama ukatae. Akamshika mabega namna hii. Hebu Mwangi kuja kidogo nikuonyeshe venye alimfanyia. Bwana asifiwe. Amen. Nilikuwa nataka kuita Joshua lakini naona Joshua ameshika katoto. Kwanza inaitwa okay. Akashika jamaa anaitwa Ibrahimu. Akamtoa kwa nyumba, akamwambia mzee, hebu kuja. Kuja kuja. Akamtoa nje. Baada ya kumtoa nje, amen, wacha turudi hivi. Baada ya kumtoa nje, wacha tusimame hapa kwa sababu naona kuna wengine hawanioni. Akaambia mzee, hebu tazama juu. Mzee akatazama juu. Bwana asifiwe. Mzee alipotazama juu akaonyeshwa nyota. Alipoonyeshwa nyota akaambiwa hebu hesabu hizo nyota. Unaweza zihesabu? Mzee akasema hapana, siwezi zihesabu. Hebu jiulize swali moja. Kwa nini hakumwambia wingi wa nyota venye inakuwa? Kwa sababu huyu ni mzee alikuwa ameona mambo mengi, si ndio? Bwana asifiwe. Brother Mwangi, God bless you. Hebu keti tu chini, pigie Brother Mwangi makofi. Nilikuwa nataka uone kwa matendo tu, uone kwamba venye alimwambia. Huyu mzee alikuwa mzee amekaa duniani miaka mingi. Unataka kusema hangemueleza tu mzee, unaona venye nyota za mbingu zinakuanga, hivyo ndivyo uzao wako utakuwa. Alimwambia kuja tuone na wewe nje, kwa sababu huyu jamaa kuna watu wengine mpaka waonyeshe ndio hiyo kitu ifanye kazi, kwa sababu alikuwa amekufa moyo, alikuwa ameona miaka imeenda, hakuna tumaini. Kwa hivyo nguvu ya kuona hapo tu hiyo ndio ingefanya akuwe na matumaini. Bwana asifiwe. Akamtoa mzee nje, akamwambia hebu tazama juu. Bwana asifiwe. Tazama juu. Mzee mwenye alikuwa ameona nyota miaka yake yote, ilibidi atoke nje. Unataka kusema Mungu hangemwambia tu kwa mdomo tu kwamba unaona nyota venye zinakuanga akiwa tu kwa nyumba. Unaona nyota venye zinakuanga mingi, mzee amwambie hivyo ndivyo uzao wako utakapokuwa, ama ndivyo utakuwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Lakini badala ya hivyo alimwambia mzee, kuja, toka nje, twende na wewe nje ukatazame, kwa sababu kuna nguvu kupitia kuona. Huyu mzee kama hangeona ni kama hangeamini, lakini wakati alipotazama akakuwa na ushuhuda kwamba hizo nyota hawezi zihesabu, na kutoka hapo akaamini na ilikuja kutendeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna dada mwingine hapa anaitwa Ana katika Bible, sio ule Ana mwelekano, sio ule Ana wa Elkana. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Ana. Ana na yeye inasemekana alikuwa amesukuma miaka, alikuwa na miaka 84. Bwana asifiwe. Alikuwa amegonga miaka, alafu akaolewa katika tu ile hali ya miaka ya uzeeni. Alipoolewa kwa miaka 7 peke yake, mzee wake akakufa. Bwana asifiwe. Mzee wake akaiaga, alienjoy tu ndoa kwa miaka 7 peke yake, mzee akaenda. Sasa yule mama kulingana na miaka venye ilikuwa imemsukuma, akawa ni kama amefika mwisho, lakini kuna kitu ilimtendekea na akawa ameridhika. Wakati Yesu alizaliwa, Ana akaona Yesu akiwa mdogo. Alipomtazama Yesu tu akiwa kadogo hivi, akasema mimi nimeridhika. Juu hata kama sijaona mambo, sijafanya mambo mengi hapa duniani, hata kama maisha yangu hayajakuwa mazuri, lakini at least nitakufa nikiwa nimemuona mwana wa Adamu kwa macho yangu na nimemshika kwa mikono yangu. Alimuona tu hivi, kumwangalia tu hivi, akanena maneno kama hayo. Bwana asifiwe. Kitu cha ajabu. Akasema sasa mimi hata nikiaga sina jambo lingine nimebakisha, bora nimeona Yesu Kristo. Alimuona Yesu Kristo kwa macho yake, akasema nimeridhika, sitaki jambo lingine. Kuna watu watakuwa hivyo katika maisha yao, kwamba kuna jambo watakaloliona na liwe sasa hata moyo wao umeridhika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuone katika maandiko, nataka tuone kitabu cha Luka, Luka 2. Kama uko na Biblia yako itakuwa vizuri zaidi, na kama hauna utanisikiza kwa umakini zaidi. Kitabu cha Luka 2, tuanzie mstari wa 25 kwa sababu ya masaa yetu hapo 25 na 26. Na inasema hivi: na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Aya 26. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Bwana asifiwe. Hebu pigia Mungu makofi. Pigia Mungu wetu makofi mazuri. Huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Simeoni, Kuna siku Roho wa Mungu akamnenea akiwa peke yake tu. Bwana asifiwe. Usidhanie Roho wa Mungu ananeneanga tu mtu wakati uko na watu wengine. Kuna wakati anakunenea ukiwa peke yako. Yeye alikuwa tu madhabahuni siku zake zote. Bwana asifiwe. Siku moja Roho wa Mungu akamnong'onezea akamwambia, unajua ni aje mzae? Hautawahi toka, hautakufa hii hautatoka ulimwengu, yani hautakufa kabla hujaona mwana wa Adamu aliyetabiriwa. Simeoni akawa amekaa amezeeka mpaka macho inasemaga ilifika mahali ikapotea. Lakini imagine, kwa sababu ya nguvu ya kuona ambayo alikuwa ameambiwa lazima ataona, hakukufa. Na kwa manabii wote waliokuwa nyuma, kina Isaya, kina sijui kina nani waliyetabiri Yesu atakuja, hakuna mtu aliyemuona Yesu. Lakini Simeoni alikaa miaka mingi, na ni sababu tu ilimfanya akae hai ni kwa sababu ya kuona. Ilifaa aone Yesu Kristo kwa macho yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuona kuna nguvu, kukamweka hai. Hiyo inamaanisha kuona kwa fanya uwe hai miaka mingi sana. Bwana asifiwe. Unaweza tabiria maisha yako useme mimi sitakufa kama sijaona watoto wa watoto wangu wakiwa wamebarikiwa na wameinuliwa. Hiyo ina maana hata kama huna mtoto, hata kama wewe ni msichana, Mungu atakuweka hiyo miaka mpaka ifike hiyo siku, kwa sababu Mungu atakuwa amegundua unataka kuona hilo jambo. Na maandiko inasemanga utaona watoto wa watoto wako. Hiyo ni jambo linaweza fanya ukae miaka mingi sana ukiliamini na ukisema kwamba mimi sitakufa kabla sijaona watoto wa watoto wangu. Na unajua hainanga limit. Wakisema watoto watoto wake haikuwagi imesema ni mara ngapi. Ina maana utakaa utaona generation zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako kuna nguvu kupitia kuona. Ambia mwenzako wacha kucheza na kuona. Hata kama hautawahi shika kitu sasa useme mimi nitakanga niwe hiki. Lakini kuna mambo utaona iwe ya ajabu kuliko mpaka kupata kitu fulani. Bwana asifiwe. Hebu angalia Ana, miaka 84. Amemuona Yesu tu hivi akasema mimi sasa hata nikikufa. Hebu ona hiyo mama, yani yeye mambo yake yote ilikuwa imefika mwisho, lakini sasa kuona Yesu ikawa ni jambo lingine ambalo lilimpea nguvu. Sasa hata nikikufa niondoke ulimwenguni niko sawa, nimeona Yesu. Amen. Hebu ona nguvu za kuona. Bwana asifiwe. Nguvu za kuona. Hapana cheza nayo. Kuna mambo pengine hautawahi fika. Pengine hautawahi fika kuwa president, pengine hautawahi fika kuwa jambo kama hilo lenye linaonekana kubwa, lakini kuna mambo utaona yawe ya maana sana katika maisha yako. Bwana asifiwe. Simeoni alipomshika Yesu ndipo akakumbuka mara moja, kumbe Mungu ameniweka miaka hii mingi hivyo ili siku moja tu ifike hii ya kumwona Yesu Kristo. Amen. Kwa watu hawapo nyuma hawakumuona Yesu. Unajua Simeoni ukipiga hesabu ni kama alikuwa karibu akaribiana na kina Isaya pale. Lakini yeye alikaa miaka na miaka na miaka na miaka mpaka Yesu akazaliwa. Simeoni mpaka macho ilikuwa imeanza kutaka kutoroka, lakini bado hata macho haingetoroka kwa sababu Mungu alitaka siku moja huyu jamaa ashuhudie Yesu Kristo amezaliwa. Bwana asifiwe. Na hakika hakukufa. Hata wewe kuna vitu, kuna kifo haitakupata kabla hujaona mambo ambayo umejitabiri. Na ndio unaona ni vizuri sana kusema jambo. Sasa nataka tuanze kubadilisha mdomo wetu wakati tunaongea. Usemange sitakufa kama sijaona mtoto wangu amebarikiwa ama amekuwa kitu fulani. Taja hata jambo la ajabu. Kabla sijaona mtoto wangu akikuja akitembea na maprado akiwa amebarikiwa, mimi sitakufa. Hiyo ina maana umejiwekea miaka ya kukaa zaidi kwa ajili naye Mungu, Roho wa Mungu atasema huyu mtu anataka tu kuona. Na kwa sababu umetaka kuona, ina maana hakuna hatari zitakazokuja. Hata magonjwa haya ya corona ambayo yanakuja ama mengine ambayo yatakuja hayatakumaliza, kwa sababu roho ama kuna spirit, kuna anga itakuwa ikisema huyu mtu alisema kwamba hatakufa kabla hajaona mtoto wa mtoto wake akiendesha gari mzito mzito, ama akiwa katika kazi kubwa, ama akiwa kiongozi mkubwa. Amen. Amen. Hata kama ni mtoto hajazaliwa, nimekuambia ukishasema hivyo inamaanisha unataka kufanya nini? Uone. Sasa ina maana kuna mambo mengi sana utaepuka. Kuna ajali mingi sana zitakutorokea. Gari zitafanya ajali ukiwa ndani, unapatikana mtu mmoja ndiye alibaki, kumbe unabaki kwa sababu inatakikana uone jambo lililonena kwamba lazima nitakuja kuona jambo fulani. Bwana asifiwe. Pigie Mungu wetu makofi. Amen. Hebu ambia, hebu sema ni jambo gani ambalo unataka kuliona. Sema sitakufa kama sijaona baraka za ajabu kwa maisha yangu. Nataka uweke nguvu. Sitakufa kama sijabarikiwa na Mungu, kabla sijaona nimejenga ploti na niwachie watoto wangu, sitakufa kama hiyo siku haijafika. Ina maana sasa ni kuongojea kuona. Wakati umesema jambo hilo, inamaanisha unataka kuona. Kwa hivyo kabla jambo hilo lijatendeka, ukilitaja ukiwa na nguvu venye umesema, lita happen. Sema sitakufa kama sijaona watoto wangu wamebarikiwa na magari na maploti. Sema hiyo jambo.
Sitakufa kama sijaona watoto wangu wakiwa wamebarikiwa na maploti na magari. Taja hilo jambo Bwana, ni la ajabu hilo. Amen. Ina maana ukisema hivyo sasa anga ya kifo inakutorokea. Kitu ya kwanza umefukuza kifo. Hakuna haja hata kushinda ukikemea kifo. Kifo ni ngumu sana ukikemea. Bwana asifiwe. Lakini kikikuja kione huyu jamaa anataka kuona kitu fulani alishanena. Sasa itafanya uongoje. Baada ya kuona utakuwa kama Ana. Baada ya kuona useme sasa mimi sasa hata nikiondoka sasa nimeridhika. Amen. Kuna wakati tu inafika sasa unasema nimeridhika sasa, hata nikienda kwa baba yetu utakuwa kama Paulo. Ati sasa hata nikifa hakuna shida, kwa sababu pia kule ni furaha tu. Na kifo kitakuepuka mahali kwingi sana. Magonjwa yatakuja. Utagonjeka. Mnajua mimi nashangaa sana. Kuna wakati mtu anagonjeka, unaona sasa kabisa huyu ni kukufa anakufa. Alafu anakosa kukufa. Hapo kuna msemo ya Kikoti inasemanga hivi, korora muno ti kwa gukua. Hiyo msemo inasema hivi, nikikutafsiria kwa Kiswahili, ati kugonjeka sana sio kukufa. Ukiona mtu amegonjeka mpaka amebaki karibu mifupa mikavu, yani ameisha kabisa, hiyo sio kumaanisha anakufa. Amen. Inaweza kuwa mtu huyu kuna kitu alinena kwa maisha yake kwamba sitakufa kama sijaona watoto wangu wakiwa na maploti na magari. Sitakufa kama sijaona hiyo siku. Sasa ina maana kama hujaona inamaanisha bado kifo chako hakijafika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Situpigie Mungu wetu makofi. Amen. Amen. Hapana cheza na kuona Bwana. Wanafunzi wa Yesu nikakutajia hapo mwanzo. Ati waliondoka, walikufa tu kama wametazamia. Waliona mazuri waliokuwa wameona na Yesu. Walionea kwa umbali sana. Maandiko yanasema waliona kwa umbali sana. Wakaona ndio ile. Amen. Ndio ile. Wakakufa kama wametazamia. Wakiwa na moyo kwamba hakika tuliambiliwa kitu kizuri. Hata kama hatujakifikia, lakini tumeambiliwa kitu kizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema kuna nguvu kupitia kuona. Hata wale ambao wako nyumbani, sema kuna nguvu kupitia kuona. Amen. Tupigie Mungu wetu makofi. Tushangilie Yesu makofi mazuri. Na tuinuke juu ili tumsifu kwa ajili ni Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe. Tuinuke juu tumsifu. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Nguvu ya kuona. Bwana asifiwe. Nguvu ya kuona. Usisahau na hiyo, andika mahali, na ama kama una mahali pa kuandika iweke katika akili yako. Useme kumbe nikitabiri kitu fulani niseme mimi sitakufa kabla sijaona hiki. Inamaanisha kabla hujaona hicho kitu inamaanisha haukufi wewe. Bwana asifiwe. Usishinde ukitishwa na vifo, sijui magonjwa, sijui gari imeanguka, sijui nini. Utakuwa mpaka kwa ndege ianguke kupatikana kuna manusura moja. Usikie taarifa inasema kwa ndege ilikufa ilikuwa na watu 200, lakini mtu mmoja alipona. Kumbe ni wewe. Huyo mtu ni wewe. Amen. Sema huyo mtu ni mimi. Huyo mtu ni mimi, huyo manusura ni mimi. Na ni kwa sababu hajaona chenye alikuwa amesema anataka kuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupigie Mungu wetu makofi. Asante sana kwa wapiga picha wetu, mpiga picha wetu Brother Mwangi, God bless you. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Amen. Tuinuke juu tumsifu Mungu wetu. Kipindi kizuri sana, tumsifu Mungu.